Nataka kuishana.
Nisamehe.
Niache niache mbele na.
Acha. Acha. Nimetuka nimenyoko naonyesha mtoto.
Mwache angalia kwa alitoka.
Acha vile, acha vile, acha vile. Acha vile baba Rebecca. Mama. Sasa unavulia mtoto manguo.
Unapenda nikufungie njia ya maisha yako wewe.
Ata.
Nikulaani moja kwa moja, nikulaani vule manguo.
Acha, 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 acha. Mama. Twende kwanja mnyumba.
Toka.
Huyu mtoto siki yake.
Ona manguo. Ona manguo yenye kuvala mtoto mwana. Ona manguo.
Asiki yake huyu kilobi.
Iko na mchanja mwili wote. Unaona hapa ndio beko hivi, hapa beko hivi. Ni mtu tena ule.
Kilobi huyu. Twende mnyumba baba.
Nifunge kwa nani huyu? Ni mtu tena bule.
Twende mnyumba, twende mnyumba mwache.
Wewe, toka mtoto hapo.
Si ndio mtoto mwenyewe nilikuwa nakwambia.
Ndio rafiki yake.
Ndio rafiki yake.
Ewe. Mama. Habari yenu? Uko bien? Hapana kupata comportement rafiki yako eh? Rafiki yako
Ulikuya zamani.
ni mtu mbaya sana. Mwa Mungu rafiki bwenu amshauriana. Mbona irani kwenye mwenzako na mwache kuna yuko naongea pale na habari na uone kwa kukala hapa unakuwa gardienne. Eh? Watu banamuke, Mungu anapigana mapase.
Unavuma sana, unapanda sana, unavuma sana, AUYAKANIWA. Mbona unavuma sana, unapanda sana, unavuma sana, AUYAKANIWA. Mbona unavuma sana, unapanda sana, unavuma sana, AUYAKANIWA. Mbona unavuma sana, unapanda sana, unavuma sana, AUYAKANIWA. AUYAKANIWA, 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 AUYAKANIWA. Usipande sana, usivume sana, maisha ni murefu, ndugu sikia. AUYAKANIWA, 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 AUYAKANIWA.
Sara. Tangu nilianza kukuita wewe ulikuwa wapi?
Ah, nilikuwa kule kumafika kule kuchumba ndio nilikuwa.
Okay. Sawa. Natoka mshambri yako. Utanisamee kuingia bila ruhusa. Nakuta manguo iko sansele. Manguo iko zralala. Maana haina hata nafasi yenyewe tunaweza ilokotea. We mwanamke mzima kabisa. Unashindwa na wenzako wanaume. Mshambri yako inawaka usafi. Memwako mko tu ni desordre. Njoo mtu bule. Eh? Nakuta mna makalesoko tu na lalala tu iko tu luawa luawa kule. Maka hauna kitata, hauna tata yawe kutengeneza vya kwako. Tena neno ya pili. Papie mbili. Moya mbili. Depuis ulianza masomo hivi mnataka clôturer hivi. Uko nasoma, uko nafaa blague.
Kusoma tuko nasema papa ule professeur mtuloneshe mole professeur kwa nkia na retard sana ndio maana. Musemene kwa mara mbili mara tatu.
Mbona unanidécourager mtoto yangu? Nilikwambiaka hivi, wende usomee ku Sainte Rita. Kule kwa préfet nani? Frank Lufuluabo na directeur Muzinga Augustin. Ukakatala sio papa, kule ni kumilima, ni kumakaburi. Sasa hii masomo anatoa vile iko wapi hapa?
Nyumba hapa.
Ndio na mimi napaona. Dada, mimi nikuya hapa nijua ile mambo tuliongeaka.
Eh? We.
Ah,
Sasa weye, ile maneno yetu tuliongea, mimi nikukusaidia tu. Tuongee vya siri. Unakuwa na batu bengine ba.
Dada, pardon. Na mimi nilikuwa mpenda kidogo nichangia kwa wazo.
Eh.
Paske unajua vile maneno yenyewe wenyewe yeye alinifasiria. Ah, hapana, sio bintu vya kushangaza. Paske mufasoke muginsi minyo nilimfuata yeye juzi kutwa kwapo. Nikamfasiria benye na mimi nilisikia na yeye naye akaniambia vile vile. Asa mimi nikamuuliza mwenye alikwambia hii maneno ni nani? Yeye akasema niko na dada mmoja alimpasha na address kwa kumbe tumfuate. Asa mie dada avake mimi siakwambia mwenyewe alinielezea mie. Juu mwenyewe niambia ni pastor. Njoo kama nikasema nini hakikisha na wewe kwako mwenyewe alikwambia na wewe ni nani? Juu hii maneno nafanya inaungana. Juu huyu ni rafiki yangu wa ndani. Siwezi kupenda kenye kitanitokea mimi kibaya, yeye akifanya nini? Akivumilie. Ah ah. Omo tunafanya tukue tunasaidiana.
Sawa, pale kwanza ndo nakusikia.
Merci.
Juu nilikuwa nishasikia kwanza na nikaboka juu mie kutiliwa mvikao sipendaki.
ndio dada, na iko yake kitu mzuri.
Mie ile maneno peke sikujiundia na mimi kukufasi nilisikia. Sasa hivi na weye jinsi na wewe kukufasi ulisikia. Mie nitamipeleka kule kwenye mimi nilisikia. Juu nikusema nifasirie tena bitakuwa birefu.
Ndio.
Tamipeleka na mwe peke mtaenda kujisikilia. Lakini huyu fia ananikosea.
Ah,
Hapana sema.
Mimi sikujua kama bitakuwa bia hivi. Tu dadangu angekuwa hapa angenifokea sana.
Hapana sema. Hapana sema.
dadangu wewe una hataki yenyewe utajiinquiete.
Dada, hivi kweli dada, nikuulize kitu. Hivi unaweza kuona vaze wa mwenzako mwizi eko na muiba. Na kwa sasa vaze kutoka ese utashinda kumsinyali. Si utamusinyasa mama fulani beko bana kuiba. Si ndio usanse yenyewe anaona tusaidia.
Ndio.
Jo hautasikia kitu kia mubaya kungambo yake na umwachilie. Eh?
Sasa poleni sasa hivi mimi niko naenda kwa dadangu mmoja hivi Danieli. Kwa Isa sina na muda vya kweli. Donc kesho hata mwa sasa tu mtajisikia tu mkuye itanipeleka.
Ah, kumbe sisi tutakia
Mimi lakini kufanya kila kitu kyote ni siri bandugu yangu.
Ndio dada, sisi tutalinda ile siri, hatuwezi kuitosha, hatuwezi kupenda tukuletea maproblemu.
Maana ndio kinene kwa kimbia.
Sawa, dada, merci. Mimi si tunaenda.
Okay.
Ma, nakukwaza.
Hapo. Hapana, sikwazi.
Ndio kazi ya si wazazi ni suivi. Hii ndio dawa niko natunza jua kesho yako iwe ya mzuri. Jua maisha yako ya kesho mimi nisipokuiangalilia bien inaharibika. Hivi nikuulize swali. Mamako yuko?
Mama, beko kule nje.
Ah. Tangu kaka akufe baba yako mzazi. Nebigisi leo mimi nakamata uzamana wa hii nyumba. Uko naona je, we mtoto?
Mimi naona tuko hivi na Isa tunakuwa na wewe. Juu hapa tuangalie kitu, ila kitu tunalomba makuta kwa masomo tunalipia kama kawaida. Hakuna hata kitu cha kutusumbua pale tunakuwa hivi. Hata kunenepa tunanenepa nenepa.
Kweli? Na unanenepa. Sasa mtoto mzuri anamfurahishaka baba yake. Mtoto mzuri anampendezeshaka baba yake. Mtoto mzuri anamkulishaka baba yake. Mtoto mzuri anampendezeshaka baba yake. Mtoto mzuri anamkulishaka baba yake. Mtoto mzuri anamheshimishaka baba yake.
Anamheshimishaka baba yake.
Sipokuwa Sara, wewe uko na akili.
Tena sana baba.
Wewe uko unaonekana. Uko unaonekana. Mubatoto bote benye niko nabo hapa. Vraiment kuna nitosha haya. Soma masomo tena, mimi nakurasure utasoma masomo mpaka mwisho. Pako unashtuka tu maziwa inakuanguka ba. Unasema papa nachoka na masomo.
Paka mimi nakuwa master.
Doctorat, licence. Unamaliza masomo. Mtu kasoma kwa bidii, mtoto mwanamke anasomaka.
Ndio.
Ujitahidi sana kufanya vitu kwa malengo.
Ndio.
Juu mkiswahili wanasema hivi: mwana mwema furaha ya baba, mwana mpotevu mzigo wa mama yake.
Ndio. Mzigo wa mama.
Sasa vile dada yako hapa Rebeka ni mzigo wa mama yake ile kikilubi.
Da.
Mimi na kaka yangu hata tuko tupia lubi kimbwa kila. Unasikia mama?
Ndio.
Na tukao ujikaze, soma masomo. Mtoto mwanamke na anasomaka.
Hapana kujiacha chini.
Ile ni yeye peke.
Na nitamtengeneza tu mambo yote itaenda bien.
Sawa.
Mimi namaliza na ndo pumziko. Fanya kazi. Sani. Mama uende ufanye makazi lwako. Nipo kwa msafi, mwanamke msafi, mwanamke ni msafi.
Ndio.
Sara. Sara.
Papa.
Ala. Njo uko na vala hivi mbele yangu mie baba yako. Ha? Hivyo wewe huwezi kunisikilia mimi hata buluma. Wewe unajua kama mimi niko na mwili, niko na damu, niko na maji, niko na macho. Njoo univalie hivi.
Pesa pesa wala tena hiyo siku.
Mko nikalia kazi kunisumbua kasumbua kwa mimi na dada yako. Mko na vala mambo ya mama ya. Hivyo wewe hujui kama mie baba yako Nyembo hapa niko na mwili. Haujui. Si haujui kama niko na damu. Haujui kama niko na maji mwili. Sasa kwa nini hivi? Ntoka hii ndio mvalio gani? Mbona nisumbua na dada kila siku mbona vala mangu ya ovyo ovyo. Mabeka wazi, ona, ona, ona mabeka, ona mwili wote. Toka! Shenzi bure bure. Hivi wewe batoto mko je kwanza? Eh? Hamjui kama si baba yenu bazazi tuko na mwili. Iko nafikia watu wengine baba mzima anakuwa na batoto yake. Watu wanaanza kusema ni madawa, ni manini, ni manini. Abi na bili mkopote mkono pale. Na tusikili yako na buluma. Tuko na mwili. Hivi huyu mtoto kwanza. Ana bien.
Mere Julita ya hapa tumfanyie dada.
Ule mere wake tumbo limuluma. Oh, bibi.
Karibu.
Asante, amjambo.
Jambo kijana.
Amjambo, karibu tena. Kijana karibu.
Wapashe kiti, unapashe kiti. Acha kwanza wapashe kiti. Wapashe.
Karibu tena.
Kala. Wapokea na bebe nikale hapa. Ah. Karibuni tena.
Ndio munganga yasi.
Jambo kijana. Jambo sana. Naona sasa mara kwanza kufika. Karibu tena.
Ba munganga.
Present.
Unjo kaka Yanike na ule njo da Rebeka.
Ah. Pole sana.
Ah, bankufata.
Asante, asante. Kijana, dada, tunaweza kaingia naye bila shaka. Chobe chobe, babu, tuingie. Tunaweza kaingia ndani. Tuingie tu bila shaka.
Kwa muganga kwa
Babi jibo bole bole malolo mukaseka. Chobe chobe.
Sero.
Miti bicho tema kalenga.
Tendo atende bila kwa.
Wala mkalenga mkaseka.
Tulia hapa msere.
Jaji mkatenda.
Kuna kama tutumike napo tulia.
Ami.
Dada.
Walelo katenga hadi usekula mkenge muke.
Karibuni sana tena sana.
Macha mkatenda wa babu zero.
Babu anasema alikuwa sio shida ndio Mungu anafanya.
Walelo kalenga, walelo kalenga misega.
Na kusababisha ile shida yote baba yako wewe.
Chacha mkatenda mkalenga ubia mkelenga.
Na kama unabisha tunaweza kuambia watu kumbe baba yako ni mchawi.
Wacha mkatenda mkalenga mkaseka mkulenga ubio.
Na kama unabisha wewe ndio pia utosha bibi ya nyumbani kama unaweza.
Ah, uelewa katekwa kasengo mle kama kalengula mkesekula.
Kijana na ubuka na msibu wako unatambuka mikono na kufinyanga macho.
Uelewa kasara kalo kama kalenga mkaseka mkitengula.
Unakuwa na tia manywele hivi ndio bana balozi wakamchezea hapo kisha kwa sana.
Chacha mkatenda mkalenga mkaseka mkalengula.
Iya.
Uelewa wala msoma kidogo. Ah, chacha mkatenda mkalengula ubio.
Na ukilota unataka kama kuna kijana kitanda.
Ah, wale wakatenda mkatengula. Micho mkatenda wakatengula mkasekula wakatenge mke.
Na baba yako ashakutia bibi yako kubusiku.
Michi mikatena mkalenga. Wakilanga wana mtengula mkasoka. Wakilanga mkatenda.
Penye yeye anaishia ndio babu Zero anaanzia.
Kanga mikwa samkilenga. Wala mkakanyembo. Wakalenga mkitengula. Wapi mkalenga mkitengula. Mira.
Usiogope ule petinye mwenye petit joueur sana tutamuonesha.
Chacha mkatenga mkatengula mkatenga. Wabilenga mkaseka watenga bisere mkalenga mpyo.
Tunatakiwa kuonesha kama sisi tunaanza kazi sasa.
Micho katena mkachobe chobe. Keke lokalo kana mtengula.
Iya babu Zero.
Malala ukale kwa michi.
Iya.
Michi mkatenda. Chobe chobe.
Iya Zero.
Kek. Wabila mkatenga.
Usiogope.
Milele mkatenga. Mele mkatenga. Saka mkatenga. Sakula sakula. Wabilenga biluka. Micha mkatenda.
Iya.
Waka mkatenda. Ah.
Iya.
Ah.
Iya. Iya Zero.
Wala mtengula. Zero. Ka ka Chobe chobe.
Babu Zero.
Wala mikatena mkaseka.
Dada.
Wala mkalenga. Wala mkalenga malolo.
Tunakupatia dawa.
Mabalolo. Wacha mikatena mkasangula mpengula.
Beba dawa tunataka kukusaidia kukusafisha.
Michi mikatena mkasekila mkola kabigededa.
Kwa kisi babako alikuwa kuchezea hata kuchezea.
Wala kalolo mkasengula mkula mtega.
Hii dawa tunakupatia.
Wale mkasema musekule.
Wewe ndio tena ya kuoga, muoge na ukichana.
Wala mkasengula mkasengula goba.
Msiogope mkwe pamoja.
Chacha mkatenga wakilenga mkasengula mkaseka.
Unaweza kuwakutia kingia boy hapa.
Mkasengula mkasengula. Mkasengula mkasengula.
Unaweza kutia kingia boy.
Mkasengula. Mkasengula sengula. Walala walenga makalengula. Michi micho tena makalolo.
Unaweza kuchukua dawa. Unaweza kuchukua dawa dada.
Michi walela wakasengula.
Anakatala, umo mwanamke abebe dawa.
Cha. Mala sele kala malala makasengula.
Rudi hapa kijana. Rebecca.
Bela kase.
Kijana.
Bela kase.
Rudia. Usiogope. Iya sere. Iya. Iya sere. Iya.
Ami.
Dada.
Chacha mikatenda nyembo.
Unaona nyembo?
Wale makatena wakasekula mige.
Ni petit joueur sana.
Chacha mikatena wakalangula abilai moka megas huko mukalenga.
Hata banamogopa Mwikalemi mzima, sisi hatumuogopi.
Milongo katenga ukisenkula mkusenkula mkalenga. Walala mkasenga ukilema mkakamba zonga.
Tunakia kumuonesha Mwikalemi kama sisi tunajua kazi.
Chocho mikatena makalengula mkasengula mulombe.
Na ukienda usigeuke nyuma.
Wile makatenga. Wale meleke maseleka. Wala makapengula mulezi.
Mnaweza kwenda kijana.
Makapengula mulezi.
Mnaweza kwenda.
Pengula mulezi. Pengula mulezi. Pengula mulezi. Ulingami ulingami.
Byantende byantende.
Ulingami ulingami. Oh.
Bulambo bulambo.
Ulingami ulingami.
Byantende byantende.
Ulingami ulingami.
Bulambo bulambo.
Ulingami ulingami.
Byantende byantende.
Ulingami ulingami.
Odi papa mtu. Odi. Unashinda hapa?
Salama. Ni nini Isa?
Papa, nilikuwa napenda kwa tuongee.
Kuongea Isa magharibi.
Ndio papa, nilikuwa napenda kabisa tuongee tu leo tumalizililie.
Ingia ndani tuongea kesho, ngaliki nasoma vitabu. Ingia kesho.
Papa, maneno yalalishiwako, maneno pale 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 nafika ndio wanaongeaka na kila kitu kinaisha, maneno ya kulalisha kwa kibia.
Ingia ndani tutaongea kesho, mimi ngaliki na kazi ya kusoma vitabu Isa.
Mimi wako na tuwe tunamaliza tu tunaongea.
Walala. Walala. Hivi mambo yetu mgini nisha kuharibika. Kila mtu aneshajua siri yetu wazi. Na batu wenye kujua siri yetu ni batu batatu tu, kama vile Mungu Mwana, Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu bananisumbua kanisa. Walala. Na wale batu batatu ni Yannick, Rebeka, Debora. Kwa hivyo inabidi tuanze kazi wazi kwa wazi,
Wazi kwa wazi.
moto kwa moto, Dawa ya moto nini? Dawa ya maji nini?
Maji.
Wala. Sasa hatuwezi kuruhusu hiki kitu tuzaraulike hivi hivi. Mnajua siri ya kazi, dawa ya kazi yetu nini?
Ni siri.
Na nguvu ya kazi yetu nini? Walala. Sasa kama kazi haina tena siri, kazi ya kichawi inageuka kama vile kazi ya bamotari. Walala. Kwa sababu hivi bure bure tutaaibika. Kwa hiyo inabidi hawa watoto tubashughulikie iwezekanavyo na baite kuwa maiti. Wala. Ye mdunia kama una mjanja utaonewa sana. Utamaliza makanisa na makanisa, maombi na maombi, vifungo na vifungo, milima na milima. Walala.
Walembwa.
Kwa hiyo kazi kuanzia leo, wazi kwa wazi, moto kwa moto. Wala.
Walembwa.
Tujikaze kati yetu kufanya kazi kwa bidii. Hii ni royaume ya tangu Bankambo, hayavutikaka na haitakavutikaka hata siku moja. Wala.
Wale.
Naona siku ya leo tunamaliza. Munajua miziki yetu ya mugini. Walala.
Wale.
Kama tuko tunafuga maimbo mugini, inajua kufukuza batu, nijua kutupigia miziki busiku. Walala.
Wale.
Maedisio iko napika miziki wakati wake, na si maimbwa,
Wakati wetu.
na si maimbwa,
Wakati wetu.
mapusi, bishonono.
Wakati wetu. Wakati wetu.
Kwa hiyo tulitesa batu sana na kipindi cha zamani juu ya mapusi ama mantolo na bisani, lakini leo tunakuwa na stili ya mupya. Ukimwona mtu avale mzuri, mpe pepo ya busharati. Walala.
Wale.
Walala.
Wale.
Walala.
Wale.
Hivi leo benzetu bamoba bangali banatushinda juu ya pepo ya busharati. Moba busharati buko juu sana. Walala.
Wale.
Inabidi tupandishe kalimina kwa busharati buwe juu. Walala.
Wale.
Hivi tunapasha rudia. Batoto ba masomo walala.
Wale.
Musibapatie amu ya masomo, bapatie amu ya telefone. Walala.
Wale.
Nani mwenye mtoto yake leo ana telefone yuko naandika message? Na ndio maana uko naongea na mtoto yuko nakula bukali yuko naandika message. Beba akili yote tia mtelefone. Walala.
Wale.
Nani mwenye motare leo avutaki drogue wala kunywa karkazo?
Hakuna. Hakuna.
Siborge.
Mlopo.
Mbia aribisha motare siku ya tatu accident. Nilikwambia habari ya siku ya ngapi?
Ya tatu.
Ya kufanya.
Juu ya kubapatia bamotare maksida siku ya tatu.
Ah, unaacha jua.
Nilishaongeza bange mkarikazoke na vin.
Walala.
Wale.
Motari gani mwenye kunywa tena vin?
Hakuna.
Mwenye kunywa tena karkazoke.
Hakuna mlopo.
Na watu bengi wanaanza kuita pombe yetu ya ndani wanaita nini?
Whisky Congo.
Whisky Congo. Njo sensa iko harufu ya mbaya sana. Kwa hiyo mubaongezee amu bakunyele sensa juu tuone kisa kubaribisha machafu inakuwa sa vile vipompa vya kucheza na watoto.
Mabipompa.
Mtoto akianza kukamata hivi, unaona mtu mwenye kunywa pombe akianza kukamata mwili wake kuna tetemeka, tulishabeba nafsi ya ndani. Wala
Wale.
hivi naona tunamaliza kazi, tunaweza kwenda.
Rebeka. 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 Wewe na hiso ngaliki na lala. Amuka kwanza. Nakulamushia hapo unionyeshe kenye mtu atasoma maisha yake.
Kwa magumu anaweza kumfikia mtu yeye peke mwenye magumu ashinde kujijua.
Inawezekana.
Je ne pense pas. Na tena kati ya wewe mwenyewe ulipoteza babako zamani na mie mwenyewe napoteza wangu leo, mwenyewe unaweza kuwa na machungu zaidi ni nani?
Sisi tunaishaona ni kawaida kwa sababu wetu alipotea tangu zamani, lakini wewe unapasha kuwa na uchungu sasa kumzidi.
Mimi naanza kuona kati yenu mweye, weye na kaka yako Nyembo, tanisamee kumuita hivi. Mimi naanza kuona kati yenu siamini tena mtu na sioni tena hata mtu mwa lazima.
Wewe. Kiki na sisi unasema vile njoo ni.
Kama na nafika kusema vile naanza kuniona mweye, mnaanza kujiinteresse kwa mambo yenu. Yangu mimi depuis babangu alikufa, mwana alifuatilia kifo cha babangu ni nani? Si mbote mnakala tu kimya na mnajua kama baba yangu mimi akukufa kifo cha kawaida. Papa alikatika tu, mwe mnasikia furaha. Gisi aliacha mali kaka yako anatawala, si mbote mnasikia raha. Si tubakie mkuhangaika.
Maana ni kusema unataka kutubamba si balozi.
Ile ni mapreuve yenye wewe mwenyewe unaanza kunipatia. Na tena unasema bien juu bitu benye mimi wa Rebecca naanza kubivivre na benye bilinitokea jana paka nafika kulala huko. Binaanza kunionyesha kama wewe na kaka yako hamuna watu bazuri. Hamuna watu bazuri hata kidogo kwa familia yangu.
Kwanza sikia mzuri eh? Ujue kwanza hapa uko unaongea na nani? Niko responsible yako mimi hapa unaniona.
Baba yangu mimi wangu baba amealisha kufa niko wangu msala.
Niko responsible yako. Kama babako anakufa kule ulikuwa hapa kwangu kufanya kwa nini? Ha?
Ambulance.
Ukosefu wa adabu wewe. Tena mwanamke mzima uko nakaa unaongea na babako hapa mbele uko nafunga vile buso. Sasa vile utazana ni sodamu bana msota masasa vile. Fungula kwanza buso wako nyoko naenda mkunifunga mibuso wewe. Tena sikia nikwambie. Usiku hapa kwa sababu unipeleleze nende nikakosane na kakangu mie. Eh? Na ule kaka gisi weko pale hawezi kukia kwanza kunipanda miko kichwa hivi. Hivi nakwambia simama pale twende kule kule kwenye kona.
Na nasema hivi, hiki kyote kikiko na mituma moya, msitafute kifo cha baba yangu, ni jusi ya mikania. Wewe na ule kaka yako Nyembo nikimikania, mutaenda kwa bila kuambiliwa. Hivi niko nakwambia. Mutaenda kwa bila hata kusukumwa.
Hivi wewe tukanie sie.
Tamikania.
Kutukanie sie.
Tamikania.
Wanted. Ah, hii dunia usijifanye unajua sana, mu maisha usijikute we mujanja. Ah, hii dunia usijifanye unajua sana, mu maisha usijikute we mujanja. Mbona unavuma sana, unapanda sana, unakuma sana, AUYAKANIWA. Mbona unavuma sana, unapanda sana, unavuma sana, AUYAKANIWA. Ana maneno siyo yako, usipende kujingisa, mwisho wake mwenzangu utajiwashia moto. Na usiseme ya kwangu ya kwako na kushinda maisha mwenzangu, usije ukajuta. Mbona unavuma sana, unapanda sana, unavuma